Kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC tarehe 9 mwezi wa 11 2022, Singida Big Stars dhidi ya Simba Sports Club ambao utapigwa hapa katika dimba la CCM Liti mkoani Singida. Na hapa kama ambavyo unaweza kushuhudia, sisi Mpenja TV mapema sana tuko mkoani Singida kuweza kuhakikisha tunakuletea kile ambacho kitaendelea kabla na baada ya mchezo huo, na tumekuja kutizama hali jinsi ilivyo katika uwanja wa Liti, na hapa nataka kuzungumza na meneja wa uwanja huu wa Liti, Simba Hassan, aweze kutujuza kwa yale maandalizi yote ya msingi ya uwanja huu yakoje kuelekea mchezo huo. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Meneja, habari yako?
Habari salama kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Naona tabasamu inaendelea kuishi kwenye uso wako.
Hamna shida, hamna shida. Mambo yote yanakwenda vizuri.
Bila shaka kila kitu kiko vizuri.
Sawa sawa kabisa.
Tujuze, tunajua una mchezo mkubwa ambao utachezeka katika uwanja wako huu tarehe 9, Singida Big Stars wakiwa wenyeji dhidi ya Simba Sports Club ambao watakuwa ni wageni wa mchezo huo kutoka kule jijini Dar es Salaam. Maandalizi yakoje mpaka sasa hivi ya uwanja?
Maandalizi ya uwanja kwa hakika yamefikia labda 95% hivi. Imebakia kama 5% tu kugusa gusa baadhi ya maeneo ambayo yatakamilisha ifikie 100%. Kwa sababu kama unavyoona uwanja tayari, maana kazi kubwa ilikuwa ni uwanja. Uwanja kama unavyoona wewe mwenyewe kwa macho yako unaonekana huko bie kabisa. Unaona bwana, basi baadaye wataanza kuchora, kufanya nini, mambo yote yamekaa vizuri.
Kwa hizo 95% ni maeneo yapi ambayo yamekamilika na hizo 5% ni wapi na wapi ambapo bado mpaka sasa?
5% ni katika kumalizia tu swala la kurekebisha rekebisha pembeni pembeni ya na kufanya usafi. Kama unavyoona nilikuwa na wafanyakazi kule nawaelekeza namna ya kwenda kufanya usafi.
Miundombinu yote?
Miundombinu yote sawa, vyoo vile kule vinaonekana, tuna vyoo karibu 10. 5 viko huku, 5 vile kule chini. Na huku ndani kuna vyoo karibu 10 na vyenyewe. Unaona kwenye dressing room kuna bafu 2, vyoo 2 kwa kila timu. Kwa marefa kuna choo. Unaona kwa madaktari kuna choo. Kule juu VIP kuna vyoo 2.
Na kwa upande wa majukwaa kwa watazamaji ambao watakuja kutazama mchezo huo?
Majukwaa ambayo tunatumia, kuna jukwaa lile yale yanaonekana kule na mengine, ingawa bado hajatua katika hatua ya kuendelea kufanyia ukarabati. Kama mlivyoona mmekuja nje, mmeona watu wanafanya kazi, na humu ndani kama unavyoonekana kule watu wanaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo baada ya muda mambo yote yatakaa sawa sawa kabisa.
Tukianza kupiga hesabu meneja, ni takriban kama siku 2 mpaka moja hivi mpaka kuweza kukamilisha hayo yote. Labda utupe sasa uhakika ni kwa muda gani itakamilika ili kuhakikisha tarehe 9 mchezo unapokuja kuchezwa kila kitu kinakuwa kiko vizuri, hakuna usumbufu wote ambao utajitokeza.
Naamini mpaka kesho mambo yote yatakuwa yako sawa sawa kabisa. Kwa hii kazi ambayo imebakia mpaka kesho mambo yote yatakaa sawa sawa. Na hata hapa ukija mchana utakuta tayari pameshachorwa.
Patakuwa pako vizuri kabisa meneja, unatupa uhakika.
Patakuwa tayari na hamna shida. Hamna shida.
Sawa, umemsikia meneja hapo Simba Hassan, meneja uwanja wa CCM Liti hapa mkoani Singida, akiweza kutujuza kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Singida Big Stars dhidi ya Simba Sports Club. Tuna vingi vya kuweza kuzungumza naye, lakini ametujuza hapo uwanja, na kweli ukiangalia pichi inaonekana mambo yako vizuri. Swala zima la majukwaa, vyumba vya kubadilishia nguo kwa upande wa wachezaji, lakini pia majukwaa kwa ajili ya watazamaji ambao watakuja kutizama hapo, na maeneo kadha kadha ambayo ametuambia kwamba bado hayajakamilika na ametupa uhakika itakapofika. Umesema ni kesho eh?
Kwa humu ndani, huku nje kwingine siwezi kuzungumzia kwa sababu mimi sio mkandarasi. Unaona, lakini kwa habari ya humu ndani na uwanja kama ambao majukumu yangu yananitaka, mpaka kesho mambo yote yatakuwa sawa sawa.
Lakini meneja, hebu niambie, kwako ni furaha kiasi gani ama faraja kiasi gani unapokuja kuona kwamba Singida timu ya nyumbani na kuja kucheza na Simba Sports Club katika uwanja huu?
Sio mara ya kwanza kwa sababu tulikuwa tuna Singida United hapa, kwa hiyo timu zote hizi, kwa hiyo uzoefu wa kupokea hizi timu kubwa tunao. Hakuna shaka kabisa. Na hata hivyo mwanzoni mwa msimu, kabla ya mwanzo wa msimu, tulikuwa tuna tamasha kubwa sana la Singida Big Stars Day. Tulipokea timu ya kutoka Zambia. Kwa hiyo bado tulipata watu wengi na wageni wengi. Sasa kama wageni waliotoka nje walikuja wakakubali, wakaona mambo yako sawa sawa, hawakulalamika, basi naamini kwamba Watanzania hawezi kutuangusha. Wataona tu mambo yako sawa sawa. Waje tu waungwana, wasije na matokeo mifukoni. Waje kutazama burudani, kwa sababu uwanja jinsi ulivyo Mtu akifungwa asifungwe kwa sababu anasema kiwanja kibaya. Hapana, hilo halipo. Afungwe kwa sababu ameshindwa kucheza mpira vizuri au hana bahati.
Sawa meneja, kwa hiyo Singida Big Stars najua ni timu yako ya hapa.
Ndio hiyo sio usemaje, kwa uzalendo kwanza.
Sawa, uzalendo kwanza meneja. Unautazamaje huo mchezo? Singida Big Stars dhidi ya Simba.
Mchezo utakuwa mzuri, naamini utakuwa mzuri. Mchezo utakuwa mzuri kwa sababu timu zote ni nzuri. Viwango vyao kwa sasa hivi timu zote zinaonekana ni viwango vizuri. Kwa hiyo tunataraji kupata burudani nzuri kabisa.
Na swala zima la usalama hapa kwenye uwanja.
Usalama utakuwepo kwa sababu naamini kwamba TFF imeshafanya utaratibu wa kuwaeleza vyombo vingine vya ulinzi na usalama kwa ajili ya kuja kusaidia ulinzi. Usalama utakuwepo.
Meneja, tupe siri ya kutunza huu uwanja na ukawa unaonekana vizuri kweli kweli, kwa sababu mimi ni mara yangu ya kwanza nafika katika uwanja wa Liti. Nilikuwa naona tu picha, nikiangalia nasema yes, ni uwanja mzuri. Na leo nimeweza kukanyaga hapa, kweli nimeona ni uwanja mzuri. Tupe siri ya wewe kutunza huu uwanja na ukaonekana uko vizuri.
Unajua haya majani yana uhai kama alivyo binadamu. Kwa hiyo mahitaji ambayo anahitaji binadamu kama vile chakula, unaona akiumwa anahitaji dawa, na majani hivyo hivyo hali kadhalika yanapata maji ya kutosha, yanapata mbolea, yanapigwa dawa. Ndio sababu unaona hali iko. Na bahati nzuri zaidi, kama nyuma yangu kule utaona pale tunataka kujenga pillars kwa ajili ya kunyanyua, kuweka matenki ili maji yafike vizuri katika uwanja.
Meneja, hongera. Mwezi wa 8 ulipata tuzo ya meneja bora wa uwanja kutoka Liti huku mkoani Singida. Kwako kwanza ni faraja kiasi gani unapoona unapata tuzo ile?
Nafarijika kwa sababu naona watu wanaona juhudi ambazo nazifanya. Hicho kinanipa mimi nguvu ya kuendelea kufanya vizuri zaidi.
Bado unaendelea kuhitaji hiyo tuzo?
Nitachukua nyingi zingine nyingi zitafuata, naamini hivyo.
Sasa kwa hiyo miezi miwili mitatu iliyopita hapa katikati ambao hujapata tuzo, nini kimekuangusha?
Sijajua kwa sababu tunakuja kushindanishwa, unanishindanisha mimi na Namungo. Namungo uwanja wake wa nyasi bandia, mimi na nyasi bandia unazingatia na nyasi asili. Unajua wangeliweka categories za kushindanisha. Watu wenye nyasi bandia washindanishwe wenyewe na watu wenye nyasi za asili washindanishwe wenyewe.
Sawa meneja, kunapokuwa kuna mechi huwa kuna mambo mengi sana. Mwingine anakuambia bwana wanakuja watu hapa wanacheza cheza kwenye uwanja wangu. Vipi kiupande wako?
Hakuna kitu kama hicho. Hapa hakuna. Kwanza ruhusa ya kuingia humu ndani utaipata wapi? Bila shaka hata nyinyi mmepata kazi sana kuingia humu ndani.
Sawa meneja, zungumza na watazamaji ambao wanatamani kuja kutizama mchezo huo kwenye uwanja wako huu wa Liti, ikiwa ni meneja sasa uko kwenye umiliki wako.
Sawa sawa. Mimi nawalika tu waje kwa wingi, waje watazame burudani. Unajua watu wengi wamekuwa wakiiona, kwa mfano Simba wanaiona tu kwenye TV. Sasa waje waione live. Hao wanaowasikia waje wawaone kwa macho yao. Basi ni hicho tunachowaambia.
Sawa, ni meneja Simba Hassan, ni meneja uwanja wa CCM Liti hapa mkoani Singida. Ikiwa tarehe 9 uwanja huu utakwenda kuchezwa bonge moja ya mechi Singida Big Stars dhidi ya Simba Sports Club majira ya saa 10 za jioni. Umeweza kumsikiliza hapo meneja, ameweza kutujuza namna ambavyo hali ya uwanja ilivyo, miundo mbinu na sehemu ambazo zinaendelea kuboreshwa. Na sisi Mpenja TV kazi yetu ni kukuletea kile ambacho kinaendelea kabla lakini pia baada ya mchezo huo. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Kawaida yetu ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Fabulous Perfume, wauzaji wa manukato mazuri kwa ajili ya wanawake na wanaume, wanapatikana Sinza madukani. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Vunja Bei, watengenezaji lakini pia wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Hapa kwa Vunja Bei kidogo pamenipa yani raha, kwa sababu unaona ndio wanatengeneza jezi za Simba Sports Club lakini pia Singida Big Stars ambao watakuja kukutana katika uwanja huu hapa wa Liti. Kaa karibu nasi Mpenja TV, usipitwe na chochote. Meneja, mimi nikushukuru sana.
Asante sana na mimi nakushukuru.
Mpenja TV tumekutembelea leo.
Hamna mbaya, karibuni sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha diba tena.
Ah, utaua bwana.
Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.